Naam, ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inayoishia tarehe 30 Juni mwaka 2021 ndiyo habari ya mjini. Mengi yameibuka katika ripoti hiyo na kuzua gumzo na mengine ya kushangaza kidogo, ikiwa ni pamoja na taarifa kwamba kuna wanaume 56 wanadaiwa kupata huduma ya upasuaji na kujifungua na wengine kujifungua katika hali ya kawaida, na taarifa zao zinaonekana katika madai ya bima ya afya. Mbali na hayo, imegundulika pia mashine 89 za makusanyo ya faini za makosa ya usalama barabarani zinazotumiwa na trafiki hazijasoma mwamala wowote tangu kwa mwaka mzima, mwamala wa malipo ya serikali. Deni la taifa nalo linaendelea kupaa kutoka shilingi trilioni 60 mpaka limefikia shilingi trilioni 64.52 kutoka shilingi trilioni 56.76. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tutayagusia katika mizani ya wiki leo. Mimi ni Faraja Sendegi. Hapa studio tumemwalika Hamad Rashid ambaye yeye ni mwenyekiti wa taifa chama cha ADC, lakini muhimu zaidi ni kwamba alipata kuwa mwenyekiti wa kamati ya PAC ya ukaguzi wa hesabu za serikali, lakini pia amepata kuwa mjumbe wa kamati hiyo tangu miaka ya 70. Karibu sana. Kwa hiyo bila shaka ana uzoefu mkubwa sana kutueleza mambo yanavyokwenda. Japhet Hasunga ni makamu mwenyekiti wa kamati hii kwa sasa, kamati ya bunge ya PAC. Tunaye pia akizungumza nasi kutoka Dodoma. Karibu sana Mr. Hasunga.
Asante sana, nashukuru sana.
Naam, ni kushukuruni sana na bila shaka tutakuwa na nafasi nzuri ya kujifunza na kuelewa mambo yanavyokwenda. Labda nianze na tathmini ya jumla kidogo. Hamad Rashid, tathmini ya jumla kuhusiana na ripoti ya CAG unaitazamaje kwa sasa?
Kwanza nichukue nafasi hii kushukuru kupata fursa tena kuzungumza na Watanzania kupitia kipindi chetu hichi cha Mizani ya Wiki. Lakini pili niseme tu kwamba kuna vitu ambavyo pengine watu hawavifahamu. Cha kwanza, tulikotoka huko nyuma na utaratibu wa kupeana habari kwa umma na sasa tulipo. Tulikotoka nyuma, mimi nakumbuka wakati huo pengine tuna magazeti mawili tu, Uhuru na Mfanyakazi na Daily News. Kwa hivyo utaratibu wa kuwapa watu habari haukuwa mkubwa sana au mpana hivi.
kama ilivyo sasa
Kwa hivyo hilo kwanza watu waelewe. Inawezekana watu mambo mengine wanafikiri habari hayakuweko kwa nyuma, yalikuwepo, lakini utaratibu wa kupeana habari tofauti. La kwanza. La pili, utaratibu wa vyombo vya kusimamia sheria wa sasa hivi na huko nyuma vile ni tofauti. Kwa mfano, uwajibikaji katika kipindi cha nyuma ulikuwa mkubwa zaidi, ufuatiliaji nao ulikuwa mkubwa zaidi, lakini kitu cha uzalendo nacho kilikuwa kiko ndani zaidi mioyo mwa wananchi, tofauti na sasa hivi. Kwa hivyo kuna factors nyingi sana zinazochukua sasa hivi mazingira ya kibiashara, mazingira ya kiuchumi, mazingira ya kisiasa na wenyewe. Nakumbuka wakati ule tuna mfumo wa chama kimoja, lakini udhibiti ulikuwa mkubwa zaidi. Leo bunge almost liko chama kimoja, lakini udhibiti kidogo hauko mkubwa kama zamani. Why? Kwa sababu utaratibu ambao tukiutumia zamani wa the executive itself ulikuwa ni tofauti na unaotumika sasa hivi. Lakini leo nimefurahi sana kuona kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia yuko Washington, lakini amechukua hatua, MSD amemuondoa kiongozi pale. Zamani tulikuwa tunaenda mbali zaidi ya hapo, tunataka kujua alipokuweko pale amechuma mali kiasi gani, ametumiaje hizo pesa, yani kuna details zinakwenda zinafanyika. Sasa hivi kidogo unaweza mtu kaondolewa na atafutiwa pahala pengine, lakini hajulikani huku alichokiharibu kakiharibu kiasi gani. Na hii ni tofauti moja kubwa vile vile. Kwa hiyo unaweza kama unahamisha maradhi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Tathmini yako ya jumla?
Tathmini yangu ya jumla kwamba swala la uwajibikaji limepungua sana, swala la uzalendo limepungua sana, swala la kufuatilia mifumo ambayo tunayo tumeiweka imepungua sana.
Sasa ufafanuzi kuhusiana na hoja hizo tatu tutakuja nao baadaye. Labda kabla sijaenda kwa Japhet Hasunga ambaye yeye ni makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali PAC, hebu tujikumbushe kidogo miongoni mwa hoja ambazo nimezigusia wakati wa utangulizi ambazo ziliguswa na CAG mwenyewe Charles Kichere wakati akitoa ripoti hii.
Takribani majuma mawili ripoti hii imekabidhiwa kwa rais na sasa imekuwa zamu ya bunge na kutoa nafasi kwa wananchi kufahamu yaliyopo, ambapo CAG kwenye muktasari wake anaeleza aliyobaini NHIF.
Madai ya 56 yanaonyesha wanaume walipata huduma upasuaji kwa maana cesarean section Au huduma za kawaida za kujifungua wakati huduma hizi zitolewa kwa wanawake. Pia wanachama 444 waliopata huduma za kuchunguzwa picha kamili ya damu, yani full blood picture, zaidi ya mara moja kwa siku moja, mara nyingine hadi mara 30 kwenye kituo kimoja. Aidha, kuwapo kwa malipo ya madai yaliyorudiwa pamoja na madai yaliyoonyesha wanachama wa NHIF waliopokea miwani ya kusomea zaidi ya mara moja wakati utaratibu unaruhusu kutoa miwani mara moja kwa mwaka. Udhaifu huu umesababishwa na kukosekana kwa udhibiti katika mfumo wa madai uliosababisha hasara ya shilingi milioni 14.41.
CAG Kichere anaeleza pia bado kuna watumishi wafu wanaoendelea kulipwa.
Mamlaka ya serikali za mitaa 25 zililipa shilingi milioni 556.84 kwa watumishi waliostaafu, waliofariki, waliotoroka, walioachishwa kazi na watumishi waliokuwa likizo bila malipo ambao hawakustahili kulipwa. Vile vile mamlaka ya serikali za mitaa 5 zilitozwa shilingi bilioni 180.70 kama adhabu kwa kushindwa kuwasilisha makato ya watumishi katika michango kwenye mapato ya watumishi kama michango kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii ya watumishi wa umma, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi na pia kodi ya mapato na bima ya afya.
Ripoti yake inaonyesha mashirika 14 yamepata hasara katika miaka miwili.
Hatuendi huko nyuma, tunaishia tuangalie miaka miwili, ndio tumeangalia miaka miwili. Mengine napata hata miaka mitano, miaka mingapi. Hali hiyo ilisababishwa na hasara kwenye uwekezaji uliofanywa, pia ufanisi duni wa mashirika husika na udhibiti hafifu wa mapato na matumizi. Mashirika ya kibiashara yanayojiendesha kwa hasara ni kampuni ya ndege Tanzania ATCL, kampuni ya Biotech Products, kampuni ya Mkulazi, shirika la mawasiliano Tanzania maana TTCL, kiwanda cha kimataifa cha bidhaa za ngozi Kilimanjaro.
CAG amethibitisha mwishoni mwa mwezi huu ukaguzi maalum wa ripoti ya fedha za mkopo kutoka IMF shilingi trilioni 1.3 itatolewa.
Haya ni sehemu tu ya tathmini ama muktasari wa mambo mengi ambayo yamejiri katika ripoti ya CAG. Naam, niliahidi kwamba ningeenda moja kwa moja Dodoma kwa Japhet Hasunga. Japhet Hasunga, bila shaka uko nasi na umesikia sehemu ya ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, na wewe uko kwenye nafasi hii ya makamu mwenyekiti wa PAC. Ukisikiliza ripoti na maoni ya Ahmad Rashid hapa studio, ni kwamba uwajibikaji unaendelea kupungua. Unaliona hilo pia?
Asante sana. Kwanza bahati mbaya sikusikia, ilikuwa haisikiki hayo maoni ambayo yametolewa. Sijaweza kuyasikia vizuri kwa sababu usikivu kidogo sio mzuri huku. Lakini nimesikia comment alizozitoa Mheshimiwa Muhammad kwamba uwajibikaji umeshuka. Lakini mimi nadhani hatuwezi kuangalia hivyo. Lazima tukubali kwamba mazingira ya kazi yameshabadilika. Taratibu, sheria, kanuni, miongozo imeshabadilika. Utaona uwajibikaji sasa hivi, mimi siwezi kusema umeshuka. Nafikiri pamoja na kwamba tunaona kuna dosari nyingi sana, lakini uwajibikaji bado unaenda ni mkubwa. Watu wamebadilika na tunaona serikali inachukua hatua mbalimbali katika kuwawajibisha watu. Ndio maana sasa hivi unakuta kwamba kiongozi anaweza kukaa madarakani kwa muda mfupi tu, baada ya muda mfupi tu tena akaondolewa, na hii inatokana akionekana kwamba kuna mapungufu basi wanamwajibisha. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba miaka ya nyuma tulikuwa na sheria ile ya hesabu na ukaguzi wa umma, Exchequer and Audit Ordinance, pamoja na kanuni zake za zamani. Lakini mtakumbuka mwaka 2001 serikali ilirekebisha ikaja na sheria ya fedha ya mwaka 2001 na ikaifanyia marekebisho mwaka 2004, na mwaka 2008 wakaja na sheria ya ukaguzi wa umma mpya ambayo ilikuwa inaonyesha namna serikali inavyotakiwa kuwajibika, namna taratibu zinavyotakiwa kufanya, namna utunzaji wa hesabu unavyotakiwa kuwa. Lakini pia walikuja mwaka 2001 na sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2001, mwaka 2004 ikarekebishwa, mwaka 2011 ikarekebishwa, na tena tumeirekebisha mwaka 2016. Yote hiyo ni kutaka kuimarisha uwajibikaji katika taasisi za umma na katika serikali kwa ujumla. Kwa hiyo Utaona miongozo mbalimbali imetoka na sasa hivi uwajibikaji umeongezeka. Kitu ambacho kimekuwa tofauti na miaka ya nyuma ni kwamba sasa hivi muonekano watu wengi sana sasa hivi kila taarifa inayotoka inaonekana moja kwa moja kwa sababu ya kuwepo kwa teknolojia ya kisasa ya mawasiliano imeimarishwa sana. Kwa hiyo kitu kikitokea hapo hapo tayari watu wanakipata wakati huo. Sasa inahitajika serikali kufanya maamuzi ya haraka sana na kwa wakati ili uweze kuendana na matakwa na jinsi watu wanavyoyaona. Sasa kwa sababu kuna baadhi ya maamuzi yanachelewa kuamuliwa, ndio maana watu wanaweza akasema kwamba labda kuna shida bado kwenye utendaji sasa hivi, lakini naona kwamba maamuzi ni mengi na utendaji unaendelea na mambo yanaimarika. Kwa hiyo ni hatua ambayo serikali inatakiwa kuongeza kasi katika kuchukua hatua.
Lakini mwenyewe unakiri Mr. Hasunga kwamba kuna mambo ambayo yalipaswa kuamriwa lakini yanachelewa, na hii ni tafsiri kwamba uwajibikaji sio wa kiwango hicho kama anavyosema Hamadi.
Nakubaliana kwa kiwango fulani, kwa sababu hata ukiangalia maagizo ambayo yametolewa ya miaka ya nyuma ya kuitaka serikali itekeleze, utakuta kwa mfano katika ripoti ya mwaka huu ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu wa serikali inaonyesha kwamba uwajibikaji bado sio mzuri. Kwa mfano ukichukua kwenye mashirika ya umma, katika maagizo yote 90 yaliyotolewa, utekelezaji wake ambao umekamilika ni maagizo 34 tu, lakini maagizo mengine yako kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Kwa hiyo hiyo nakubaliana kwa kiwango fulani kwamba bado uwajibikaji wetu haujawa mzuri sana. Lakini pia hata ukiona hoja ambazo zimeibuliwa zingine hata miaka ya nyuma zilikuwepo. Kwa hiyo ina maana serikali haikuweza kuchukua hatua zinazotakiwa kwa wakati na hadi zinaendelea kujirudia na kujirudia na kujirudia. Kwa hiyo hiyo ni ishara kwamba kweli bado kuna maeneo ambayo nakubaliana uwajibikaji bado haujawa mzuri. Lakini kwa kiwango fulani pia serikali inajitahidi. Na unajua kwamba sasa hivi wafanyakazi wamebadilika na wana mitazamo tofauti na wafanyakazi wa miaka ya nyuma. Uzalendo sasa hivi umepungua kweli katika maeneo mengi. Uwajibikaji unapungua, lakini ni wajibu wetu sisi kuhakikisha kwamba sasa tunaleta hivi vitu na kuwajenga na kuwaandaa ili waweze kuendana na kasi ya mabadiliko mbalimbali, lakini pia watekeleze yale yanayotakiwa.
Nakushukuru, nitarejea kwako. Nije kwako Hamadi. Kuna mambo ambayo ameyasema Hasunga, alafu baadaye akakubaliana na hoja zako za mwanzo juu ya uzalendo, juu ya uwajibikaji na vitu vingine kutokana na ripoti na kutokana na uzoefu wako pia. Mtu mmoja akauliza katika lugha ya kwa Kiingereza sema lay person language, lugha ya mtu wa kawaida kabisa, kwamba ikiwa ripoti ya CAG inatoka kila mwaka na tunayaona mambo yanayojirudia rudia, mengine hayachukuliwi hatua, tuna haja gani ya kuwa na ripoti kama hii? Kwa uzoefu wa nafasi uliopata kuwa nao, nafasi ya ripoti ya CAG ni ipi? Baadaye tutaangalia nafasi ya PAC.
Ya kwanza ni muhimu tu kuwa nayo kwa sababu nchi yetu inatawaliwa na katiba na sheria. Na miongozo ya katiba ni kwamba bunge litaisimamia serikali na serikali inawajibika kwa wananchi kwa kiwango kubwa. Kwa hivyo lazima kuwe na mifumo ambayo wananchi watapata taarifa juu ya kodi yao wanaoitoa. Kodi ya serikali ikishatoka lazima ijulikane imetumikaje, na ndio maana inakwenda bungeni, bunge linapitisha mapato na matumizi ya serikali. Bunge lazima lidhihirishe kama matumizi na mapato ya serikali yametumika sawa sawa. Ndio kazi ya CAG kuhakikisha kabisa kwamba kweli fedha iliyopitishwa na bunge inatumika sawa sawa. Kwa hivyo chombo hicho lazima kwanza kuwepo. Kiko ndani ya katiba na la muhimu wako wa kuwepo kwamba wananchi lazima wapate taarifa sahihi, na ndio maana wanatakiwa wafanye kazi kitaalamu, wasifanye kazi kwa kubabaisha. Hii kwa hivyo umuhimu huo kwanza upo wa kuwa taarifa ipatikane. Lakini hata ukienda kwenye mambo ya misa nyingine huwa nasema hata kwenye dini ni hivyo hivyo tu, sio misahafu na kadhalika na Biblia, lakini bado watu wanaasi. Kwa umuhimu wa kuwepo vile vyombo ni kuguide kwamba usifanye hili ni kosa. Hilo lazima liwepo. Ni kama sehemu ya taaluma vile vile kwa mwananchi. Kwa hiyo umuhimu wa kuwepo CAG report ya kila mwaka ni vizuri. Lakini mnataka kujipima kama taifa. Ili mjipime katika taifa lazima muwe na vyombo vya kusaidia kujipima hapa tulikotoka na tulipo sasa ni sawa sawa. Na ndio maana nakupa kigezo mimi cha nyuma na sasa hivi, kwa sababu kuna kitu ambacho kinanieleza kwamba kuna kipimo. Na nakupa kesi sahihi. Mwaka 1981 PAC, wakati huo mwenyekiti wetu alikuwa Alhaji Kundia, Tuliita taasisi moja Nilikuwa mjumbe wa PAC.
Wakati wewe ukiwa mjumbe.
Mimi nimeanza 77 kwa mjumbe wa PAC. Tukaita taasisi moja kuihoji. Ikaja na vitu viwili tofauti. Kwanza ikaja na kiburi kidogo, jeuri jeuri. Lakini la pili mahesabu yao hayakuwa sawa sawa. Tulichokifanya baada ya taarifa ile tukwenda kwa rais. Tukamwambia rais, tumeita taasisi fulani nafikiri hawakufanya vizuri, lakini hata walikuja na kakiburi. Saa 9 jioni watu 9 walitaafishwa kwa manufaa ya umma. Kustaafishwa kwa manufaa ya umma maana yake hata haki zako zile nyingine unakosa. Sasa unakuta tofauti hiyo ninayokueleza ya uwajibikaji, tofauti ya kwamba mfumo upo na hamkufanya kwa mujibu wa mfumo ulivyo, rais anapata uwezo wa kuchukua hatua. Rais hachukui hatua kwa hewani. Kwa umuhimu wa kuwako taasisi ikatoa taarifa sahihi na taarifa hizo kwa kana chombo kinachofanya kazi na chombo hicho halafu kikachukua hatua, ni jambo la msingi sana. Nashukuru sana amekubali Mheshimiwa Assumpta kwamba Asumba kwamba kuna uterusha.
Asunga
Juzi nilikuwa nimemkalia Mheshimiwa Rais wakati kuapisha, akasema wakati ule alitumia neno sharubu, kizigusa tu unachukuliwa hatua. Sasa hivi kidogo tunafanya kazi katika hali ya kawaida, lakini utendaji umeteremka. Alisema hilo rais. Na nafikiri hili ni jambo la msingi sana kwamba lazima tukubali kwamba unapofanya kwa hofu kazi, unaweza kuwa unafanya kazi kwa hofu. Sasa hivi tunataka tufanye kazi katika hali ya kawaida kwa kuheshimu sheria na taratibu zilizopo. Na mimi namshukuru sana mheshimiwa aliposema sheria tulivyozibadilisha wakati huo, hata mimi nilikuwa bungeni, ni kwamba tumezibadilisha sheria kwa maana kwamba sasa tunakwenda na wakati ulivyo, tofauti na tuko toka nyuma. Tumeintroduce kwa mfano electronic procurement, manunuzi kwa kutumia mtandao. Hii tatizo lote tunalolipata hili ni kuto kutekelezwa sheria ya manunuzi kwa kutumia mtandao, ndio main problem. Na tumefanya seminars, mimi mwenyewe nilikuwa kama mwenyekiti wa kamati ya PSC, wakati huo nilikuwa vice chairman wa SADCOPEC. Tukaitisha mkutano mkubwa tu wa taaluma wenzetu kutoka Dubai kutufundisha namna gani ya kutumia mtandao kuweza kununua au kuuza bidhaa. Unfortunately sheria imebadilika, haitekelezwi. Kwa hiyo kuwa na sheria na jambo jingine, na mimi nakubaliana kabisa, sheria nyingi zimebadilika, lakini utekelezaji wa sheria nao umekuwa tatizo vile vile. Kwa hiyo nasema ni vizuri tukawa na mifumo, ni vizuri tukawa na taasisi zikasimamia. Kama hatuzitekelezi tuna pahala pa kujiulizia kwa nini hatukutekeleza, kwa sababu zipo. Zipo kuwepo, huna pahala pa kujiulizia. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba CAG amefanya kazi yake kwa mujibu wa sheria, na mimi nafikiri aendelee kufanya hiyo kazi, lakini na CAG naye ana maeneo anaweza kuchukua hatua. Labda nimpe experience nyingine mwenzangu. Mwaka 1900, 2013 na 14 hivi, tulikuwa na mwenyekiti wa PAC kutoka Uganda, OPAC, ni marehemu sasa hivi. Wao Uganda walienda mbali zaidi, walikuwa na afisa wa polisi ndani ya kamati ya PAC. Wakikuta kuna criminal offense pale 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 wanachukua pale pale pale.
Anachukua hatua.
Kwa hivyo nasema pengine kuna haja na sisi kuangalia hivi bunge tunaweza kuliimarisha kiasi gani, kiasi ya kwamba watu wakajua kama tunakwenda kwenye kamati ya bunge hatuendi kwenye sherehe. Tulikotoka huko nyuma kuja kwenye PAC ni shughuli, unajua kabisa huko hakuna mchezo. Lakini sasa watu wanakuja kwenye PAC wanaondoka wanarudi, mambo yako pale pale pale. PAC yenyewe ina hoja 140 hazijajibiwa za PAC, haja za auditor 140. Sasa kama bunge hoja zao hazijibiwi, hoja za auditor zitakuwaje?
Zitakuwaje?
Kwa hivyo nafikiri ndio tunasema hivi vyombo vyetu vya kusimamia lazima na zenyewe zisimamie sheria sawa sawa. Vinginevyo tutakuwa sheria tunazo lakini hatuzisimamii sawa sawa. Wala sio haja ya kubadilisha sheria kadhalika, ni swala la kusimamia sheria ilivyo. Hii ndio tatizo ambalo mimi naliona bado tuna tatizo nalo kwenye taasisi zote. Unakuwaje shirika linadaiwa billions, kuna board of directors kwenye shirika, lakini lenyewe halisimamii sheria zao na kanuni zao, na kuona kwamba wakaji mapema wangoje mpaka rais achukue hatua. Kwa nini? Na mpo pale. Wai bwawa la maji halichimbwi? Kamati ya ulinzi na usalama ipo ya wilaya, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ipo, viongozi wote wapo, madiwani wapo, bwawa linakaje mwaka mzima halichimbwi?
Hoja zako ni kama zinanikumbusha kauli za ACT Wazalendo hivi juzi kwamba serikali iimarishe vyombo vya usalama kwa ajili ya kuchukua hatua pale panapotokea udhaifu kama huo. Bila shaka, ngoja tumsikie Hasunga. Hasunga, unamsikiliza Hamadi hapa anajaribu kutupa uzoefu wa miaka ya nyuma wakati akiwa kwenye nafasi. Nguvu ya PAC unaiona kama labda haitoshi hivi namna hii kutupa hayo matokeo ambayo tunayatarajia labda?
Mimi nadhani sote tunaelewa kwamba PAC, kamati ya hesabu za serikali, Inafanya kazi kwa kutumia sheria, kwa kutumia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77 ambayo inatamka kwamba bunge kitakuwa ndio chombo cha juu cha kuisimamia serikali na kuishauri. Kwa hiyo kazi yetu ya bunge ni kuisimamia na kuishauri. Ni kweli yapo mambo ambayo PAC imeyapeleka kwenye bunge na bunge limechukua, limetoa maazimio, limeyapeleka serikalini kwamba yatekelezwe, lakini bado serikali haijaweza kuyatekeleza kwa 100%. Utekelezaji wake hauridhishi sana. Kwa hiyo hilo nakubaliana nalo. Lakini pia ukiangalia sheria zetu jinsi zilivyo, zinatoa madaraka kwenye kamati ya mahesabu ya serikali PAC kwamba wakija tukiwaita viongozi wa taasisi fulani kuja kwenye kamati kutoa maelezo ya kina, sheria yetu inatupa madaraka kwamba yule kiongozi akidanganya au akisema uongo, kamati yetu imepewa mamlaka ya kumchukulia hatua za kisheria, ikiwa ni pamoja na kumweka ndani. Bado sheria ni zile zile, na nataka nimwambie Mheshimiwa Hamadi kwamba ile sheria walioitunga mwaka 1980 ya haki, kinga na madaraka ya bunge bado iko vile vile, na madaraka yale bado yako vile vile. Kwa hiyo tunachotegemea ni kwamba bunge tutumie ile sheria katika kutekeleza majukumu. Yapo maeneo kadhaa ambayo tumeweza kuitumia. Sema si labda yote yalikuwa yanatangazwa, lakini kuna maeneo imetumika vizuri sana na tumeweza kuwachukulia hatua watu wengi. Lakini mimi nafikiri kazi kubwa tumejielekeza zaidi katika kuzuia badala ya kukamata. Kwa hiyo kuzuia ndio imekuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa mfano, nitaweka mfano kwenye ripoti ya ukaguzi ya mkaguzi ya mwaka jana ilibainisha kwamba kuna mashirika ya umma 11 hayakuweza kupeleka vitabu vya ukaguzi kwa wakati mwaka jana hiyo. Na sisi baada ya ile ripoti kutolewa tuliweka mpango, tuliongea na spika wa bunge letu, akatupa kibali ya kuwaita viongozi wa taasisi hizo zote. Tuliwahoji na tukaagiza serikali wachukulie hatua mara moja. Na hiyo sasa kilichotokea mwaka huu, kwenye ripoti ya mwaka huu, hakuna shirika hata moja ambalo limeweza kuchelewesha tena vitabu. Wote wamepeleka kwa wakati. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba tumeweza kuchukua hatua. Si kila hatua tumekuwa tukitangaza, lakini yapo mambo pia ambayo tumependekeza kama serikali, kama kamati na kama bunge, serikali imeyafanyia kazi kwa kiwango kikubwa. Utaona kabisa kwamba azimio limeagizwa hivi.
Labda Hasunga,
Naam.
Labda ni kariri eneo moja tu kidogo tupate ufafanuzi kidogo. Mashirika 11 mwaka jana yalichelewa, maana yake ndicho unaweza kusema nikikopa maneno ya Hamadi hapa, labda kibri yalikuwa na kibri, yakachelewa kuwasilisha vitabu vya mahesabu.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Alafu mwaka huu hakukuwa na tatizo hilo, lakini kilichojitokeza mashirika pengine yanaweza yasiwe yale yale, maana sina orodha yake hapa, lakini inaonekana mashirika mengi yanajiendesha kwa hasara.
Ni kweli. Ndio.
ACT Wazalendo wenyewe wanasema kwa nini serikali isifanye uchunguzi kubaini kwamba je, shirika fulani kama halina sababu ya kuwepo tulifute, lingine kama tunaona ni lazima liwepo tuliimarishe. Nisikie kutoka kwako kidogo kwenye eneo hilo.
Asante sana. Ni kweli mwaka huu hakuna shirika ambalo limechelewesha hesabu, yote yamewajibika kama inavyotakiwa kwa mujibu wa sheria, lakini kupata hasara sasa hivi ni kitu cha kawaida, inategemeana na mazingira ya kibiashara yakoje. Kwa mfano, nitaweka mfano. Chukulia kama shirika letu la ndege. Shirika la ndege kweli limekodishwa ndege nyingi, ziko nchini, hazimilikiwi na hilo shirika, bali zinamilikiwa na wakala wa ndege za serikali. Kwa hiyo lenyewe limekodishwa, linatakiwa kulipa kile ambacho wamekubaliana kwenye wakala. Tatizo lililojitokeza baada ya uviko 19 kujitokeza, wasafiri wengi hawakuweza kusafiri, nchi nyingi zilifanya lockdown. Kwa hiyo lile shirika ukitegemea kwamba lipate faida inakuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo kuna mazingira kama hayo unayaona, unaangalia, je, kwa nini wamepata hasara? Chukulia shirika kama TANESCO, uchukulie shirika kama Bandari. Kwa hiyo unaangalia mambo ambayo yamesababisha kwa nini wapate hasara. Yale ndio tunayachambua. Tukiona mazingira kweli sababu zinazotolewa ni za msingi, tunaishauri serikali ifanye nini, ichukue hatua gani ili kuhakikisha kwamba inaboresha mazingira mazuri na wanapata faida. Kwa hiyo ni kweli mashirika mengine yamepata hasara, lakini kuna mashirika yamepata hasara kwa sababu ya mambo halisi, kwa sababu ya uhalisia.
Wa mazingira ya kibiashara.
Nakushukuru Hamad, kuna jambo unataka kuchukua kutoka maelezo?
Moja ni kwamba nikubaliana naye hili la mashirika baadhi yake naweza kupata hasara na kadhalika, lakini kitu ambacho nakiona kipo, kwa nini mpaka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali afike? Unajua bunge lina nafasi nzuri sana, kuna kamati za kisekta kuweza kufanya tathmini ya kila wakati, wakati tusubiri mdhibiti na mkaguzi mkuu kuja kutoa taarifa. Kuna board of directors katika kila shirika. Mimi nafikiri hizi taarifa ni muhimu sana zikatoka mapema, watu wakaelewa kwamba shirika letu la ndege linakula hasara kwa sababu 1 2 3 4 5 tulitegemea watasafirisha abiria kiasi fulani, hawakupatikana kiasi fulani. Hatuwezi tukachukua maneno ya jumla tu, lazima tukubali hilo. Huku mnaendelea kununua ndege, huku alafu ndege zinakaa hazifanyi kazi. Mimi nafikiri hayo ni maelezo lazima yawe yatolewe kila wakati, na ndio maana hivi vipindi vinne vya bunge vinavyokaa, wajibu wake mmoja nafikiri kutolewa taarifa kila wakati. Na ushauri wangu mimi kwa wabunge vile vile, bunge linaweza kamati za bunge zinaweza kukabisha sheria, kamati za bunge mmoja mmoja anaweza kupeleka mapendekezo kubadilisha sheria. Tusisubiri.
Tunahitaji kubadili sheria.
Nasema kama kuna lazima, Amerifaa sheria ya mwaka 1980.
Kama kuna lazima.
Kama tunaona sheria hii sasa kwa wakati ulivyo haitoshelezi, tuibadilishe ili iendane na wakati. Mimi nakubaliana hilo kabisa. Tuende na wakati. Cha msingi wananchi wanahoji fedha ambazo wanazikusanya kwa kodi. Fedha hii inaibiwa kama mchezo. Tuna ile ripoti ya Central Bank 3.9 billion. Watu wamepeleka noti chafu, mimi ni banker by profession, wamepeleka noti chafu 1.9 zikawa convert wakapewa 3.9 billion. Sasa hivi unasema kuna tatizo la kibiashara? Kuna tatizo la uzembe la kusimamia taratibu zilizopo. Na ndio maana husubiri mpaka mdhibiti na mkaguzi mkuu aje. Kama bodi ipo, management ipo, watu wanawajibika, uzalendo upo, lisingetokea hili. Mimi nitakupa kesi yangu mimi mwenyewe. 1973 nilikuwa cashier wa benki, nilipata loss ya shilingi 150.
150 hii.
150.
Hii?
Hii 150. Tuka struggle mimi na management yangu yote, tukashindwa kugundua 150 imepoteaje. Tukatoa taarifa makao makuu Unguja. Siku ya tatu auditor kaja bila kutuambia. Kaingia anataka kutafuta 150. Zama gharama ya kutoka Unguja mpaka kuja 150 pesa kubwa kweli.
Wakati ule ilikuwa pesa kubwa pia.
Lakini kutoka Unguja mpaka kuja Pemba just kufuatilia 150. Na kuja kufuatilia kwa nini 150? Je, utaratibu ulifuatwa mpaka 150 ikapotea? Na kama ilipotea, ilipotea kwenye tatizo gani? Ndio tukapata clean certificate kwa taratibu zote zilifuata, lakini ubinadamu labda ukosea, 150 ikapotea. Mpaka nimemaliza benki miaka 7. Sijapata tena loss hata siku moja. Kwa hivyo nasema kama tusubiri.
tusisubiri ripoti Yani kuwa na
Zile measures zipo za kuchukuliwa na sheria zipo. Kuna ukaguzi wa haraka haraka, kuna ukaguzi wa dharura. Yote haya hayafanyiki mpaka mnangoja Auditor General aje aseme nini CAG aje aseme kwamba hapa kuna loss hii na hii. Hizi taarifa wananchi wanazihitaji mapema. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wanaofanya haya kwa nini wasichukuliwe hatua? Unapoambua bilioni na bilioni zimepotea hazionekani, watu watano sita wamefanya ujanja, halafu mtu huyo pesa hizo anakwenda kuziweka kwenye offshore bank, huku wananchi wanakufa njaa, watu ndio wanalalamikia hayo. Sasa mimi ninachosema cha msingi hapa, taratibu zipo, sheria zipo, tatizo letu ni kusimamia sheria zenyewe. Law enforcement imekuwa ndio tatizo, na hili lazima tulikubali pande zote. Pande zote lazima tukubali. Tatizo la law enforcement ni tatizo la msingi. Sheria nzuri zipo, taratibu zipo, hazifuatwi. Na hata Rais mjuzi alisema mwenyewe hivyo hivyo. Sema jamaa watendaji, kila mmoja katika pale alipo alisimamia hili jambo.
Nakushukuru Hamad Rashid, tutarejea. Na nimkumbushe tu mtazamaji, hii ni Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegea, hapa studio tunaye Hamad Rashid Hamad ambaye ni mwenyekiti wa ADC Taifa, lakini pia amepata kuwa mwenyekiti wa PAC na mjumbe wa kamati hiyo kwa miaka mingi, miaka ya 70 pia amekuwa katika nafasi hiyo na ni mtaalamu wa masuala ya benki. Kuna hoja kadhaa ambazo nitapenda tuzijadili kwa kina kidogo. Zinahusisha ukaguzi wa CAG wa ufanisi hasa kwenye masuala ya TEHAMA. Utatupa uzoefu kidogo kwa makosa yaliyojitokeza. Lakini pale Dodoma tunaye Japhet Hasunga, mbunge, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa PAC. Tutarejea.
Tumerejea. Hii ni Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegia. Hapa studio tunaye Hamad Rashid Hamad, mwenyekiti wa ADC Taifa, lakini pia mtaalamu wa masuala ya benki, na amepata kuwa katika nafasi ya kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali, yani PAC. Pale Dodoma tunaye makamu mwenyekiti wa PAC. Hoja kubwa ni ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inayoishia Juni 30 mwaka 2021. Miongoni mwa mambo yanayozungumzwa na wengi walipoisikiliza ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ni kwamba kinachotokea katika ripoti kinawashangaza wengi, kwa sababu mifumo ya ulipaji au ukusanyaji wa maduhuri au mapato ya serikali imekuwa kidigitali zaidi. Kila anayelipa anatumia control number, na kwa hivyo tulikuwa tuna matumaini makubwa kwamba kwa kuwa pesa hazipiti katika mikono ya watu, si rahisi kupotea, lakini kinachotokea ni tofauti. Ripoti inaonyesha kwamba shilingi bilioni 71 iliyokuwa inatoka bandari ya Dar es Salaam kwenda bandari ya Mwanza haikufuata utaratibu wala uthibitisho wa matumizi, hatua ambayo inatajwa kwamba ni hatari pia kwa taifa kwa mujibu wa wachambuzi. Lakini wakati huo huo kuna matumizi ama mapato ambayo hayakuwasilishwa benki, bila shaka kabla ya matumizi. Hizi ndio zinaitwa pesa mbichi. Labda kwa uzoefu wa kama bank na ulikaa pia kwenye kamati ya PAC, hebu tueleze mazingira kama haya, tuna matumaini?
Matumaini kwanza niseme na bunge linafanya hiyo kazi kuangalia mapato na matumizi ya serikali. Nimemsikia juzi waziri mkuu akisifu sana juu ya ukusanyaji wa mapato, lakini inaelekea kwenye matumizi bado hakuja kuwa na udhibiti mzuri. Kwa hiyo inawezekana fedha ikapatikana, lakini ama isiingizwe benki au inakokwenda isifike. Ndio kama tulikuta hiyo ya Mwanza, tumekuta ile ya Tanga kule Handeni na kadhalika. Sasa hapa na swala ni lile tu la usimamizi, kwamba ili cheki itoke au malipo.
Lakini mimi nina mashaka kidogo, unawezaje kujua kwamba tumekusanya sana wakati ilipopelekwa haikufika? Maanake hukuiona ama?
Taarifa za ukusanyaji wa mapato tayari wametoa.
zinaonekana,
Na kuna progress nzuri ya makusanyo ya mapato na compliance kwa maana hiyo ni nzuri. Na mimi nataka mapongezi na mapongezi walipa kodi, wanalipa vizuri. Waendelee kufanya hiyo kazi ya kulipa kodi. Lakini upande wa pili matumizi lazima yadhibitiwe sana. Nakumbuka mwaka 1900, 2000 na Rais Kikwete aliwahi kusema kuna 30% ya pesa za mapato ya serikali ni hewa, inakwenda hewa. Alisema Rais Kikwete. Na mimi katika ripoti zangu za PAC tuliwahi kusema hiyo hiyo, na bado naendelea kusema hiyo 30% bado naiona kama ipo pesa hewa. Ni kama hiyo. Pesa inakusanywa, inatakiwa ikanunuliwe kitu fulani. Ziko taratibu za kuandikiwa vouchers, payment vouchers na kadhalika na kadhalika mpaka pesa ilipwe. Sasa ukishazikiuka hizo taratibu, maana yake kuna chain ya wafanyakazi ambao wana hold hizo documents za halali, wanaweka fake documents kuonekana kwamba fedha imekwenda, lakini kumbe haikwenda, imebaki pale pale au imetumiwa mikononi mwa watu. Sasa hapa ninakuja hilo swala. Ndani ya ofisi mna internal auditor, anafanya kazi gani? Kwa sababu exchequer huwezi kutoa fedha kuitumia kabla CAG hajasema hiyo fedha itoke kutumika. Same as internal auditor katika taasisi, lazima na yeye aridhike kwamba fedha inayotumika pale inatoka sawa sawa. Hasifanyi hizo kazi machinery zao. Management yenyewe ni kadhalika vile vile. Unasema leo wafanya kazi kwa mfano hewa wale waliokupata. Huyu director wa human resources anafanya kazi gani? Hajui watu waliokufa. Hajui watu waliokuwa wame retire. Hakuna data za kuonesha hiyo. Sasa kwa hivyo nasema tatizo kubwa hapa ni usimamizi wa kila pahala. Na mimi nafikiri ndio tatizo la msingi. Na rais amesema vizuri tu japo kila pahala alipo mtu ahakikishe anatimiza wajibu wake. Ukitimiza wajibu wako hayatokei haya. Haya yote yanatokea kwa sababu watu hawatimizi wajibu wao. Lakini kubwa nasema ni uzalendo umepungua bwana. Lazima tukubali. Swala la uzalendo limekuwa dogo sana. Watu wako tayari kuchukua fedha wakazipeleka nje, lakini ndani huku tuna shida. Na nitakupa experience moja ambayo ilitokea mwaka 2015. Mwalimu ameondoka 1984. Kulikuwa na
kuondoka kwa nafasi.
Akaachia wengine nafasi. Kulikuwa na mtu alikuwa anasafirisha pesa na pembe kupeleka Burundi na Rwanda. Mwalimu alikasirika sana. Akasema mimi I'm happy mtu aibe ajenge hapa nyumbani. Unaiba hela unapeleka nje. Sisi maskini za Mungu hapa wamekusanya kusanya hela yao, halafu wewe unaichukua unaipeleka wakatumia wengine.
Akajenga hapa hata baki salama.
Sasa nasema hili ndio tatizo la msingi lilopo.
Kwamba unapoiba hizi fedha halafu unazipeleka na nje, unazidi kuwaumiza Watanzania zaidi, unazidi kuliumiza taifa zaidi. Na hii juhudi ya kukusanya mapato nayo haina maana yote, sababu ni kama unatumia futomo, unatia maji halafu yanavuja, unatia chakula kinavuja, haiwezekani. Kwa hiyo unasema swala la usimamizi bado lazima tulikubali, kutoka kwa waziri mwenyewe, accounting officer, katibu mkuu, ma directors wote, lazima kila mmoja katika sehemu yake akubali kusimamia swala la matumizi ya serikali. Kwanza. Pili, lazima tuhakikishe ile mifumo tuliyoiweka basi inafanya kazi. Ma mifumo hii kama hujaweka takwimu wewe mwenyewe sahihi, itachukua iliyopelekwa. Ni very few mifumo imewekwa ambayo ina reject taarifa ambazo sio sahihi. Mengine inakubali. Garbage in, garbage out. Kwa hiyo nafikiri hilo nalo la mifumo tulisimamie. TPA hapa bandarini wana mifumo imewekwa na Wamarekani nafikiri muda mrefu sana. Inahitaji kutizamwa na itizamwe na watu wa local hapa ndani. Hii tatizo la kuagizia mifumo kutoka nje na kadhalika, hebu tuachane nalo. Watu wameshasoma wa kutosha, watu wana uzoefu wa kutosha. Hebu tuitizame mifumo yetu, inatusaidia kweli kudhibiti mapato na matumizi ya taasisi? Hilo nafikiri ni jambo ambalo hatulifanyi kazi.
Nakushukuru. Hebu tumsikie Hasunga. Hasunga, bila shaka unamsikia hapa Hamad. Tunajaribu kudadisi na kuona kwamba mifumo hii ambayo ilikuwa inaweka matumaini makubwa ya udhibiti wa mapato ndio hiyo hiyo ambayo sasa inaweka mashaka kwamba hebu fikiria mashine za POS ambazo zinatumiwa na polisi 89 zote muamala wake unaonekana nowhere to be found, si ndio maana yake? Yani haionekani ilipo. Lakini hebu fikiria halmashauri 25 ambazo zimeendelea kuwalipa watumishi, tutumie lugha rahisi tu ile ambayo tumezoea, hewa, ambapo tulipata kushughulika na eneo hilo katika siku za nyuma. Ni nini ambacho kinaweza kufanyika tujiondoe katika niite aibu hii?
Labda jambo la kwanza ni kubaliane na Mheshimiwa Hamad Rashid kwamba usimamizi wetu katika maeneo mengi bado hautoshelezi. Kama nilivyoeleza pale awali kwamba tuna sheria, tuna katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuna kanuni, tuna miongozo ambayo yote inatakiwa isimamiwe ipasavyo. Usimamizi wetu bado haujakaa vizuri. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, nitaka kusema tu kwamba ni kweli hata katika sheria zetu nakubaliana naye kwamba kuna haja ya kuangalia. Kwa mfano kama sasa hivi hapo mwanzoni kabla ya kuja hapa, kabla ya kuzungumzia hili swala ambalo nataka niliseme, tuliona ripoti ya mkaguzi ya mwaka jana inafanana labda na mambo tena ambayo yale yale yako leo. Na hii inatokana na kutokurekebisha sheria ili ripoti zitoke kwa wakati, kwa sababu bado hatujaenda katika mifumo ya kitehama kabisa. Sasa hivi hesabu zinafungwa tarehe 30 mwezi wa 6. Wale wataalamu wamepewa miezi mitatu kukamilisha kufunga zile hesabu mpaka tarehe 30 mwezi wa 9 ndio wanazipeleka kwa mkaguzi. Mkaguzi anaanza kukagua mwezi wa 9 huo wa 10 mpaka mwezi wa 3 ndiye anatoa ripoti. Sasa ripoti hii inatoka tayari mwaka wa pili karibu nao unaisha. Kwa hiyo ina maana mambo yatakayobainika kule mwaka jana hata mwaka huu wa pili yatakuwepo, yatakuwa bado hayajarekebishwa. Kwa hiyo mimi nataka kusema kitu kimoja tu kwamba ili matatizo yote hayo yaondoke, yapungue, serikali ina kila sababu ya kuimarisha ukaguzi wa ndani. Sasa hivi tuna mkaguzi mkuu wa ndani, Internal Auditor General, lakini hana sheria inayomuongoza kusimamia hizo shughuli. Na huyu ndio mtu muhimu sana. Wakaguzi wa ndani wako kila taasisi, wanatakiwa kila mwezi wapitie taarifa, wapitie sera zote, wapitie mipango yote ya taasisi, wabainishe mapungufu, wa ushauri uongozi unaohusika. Uongozi wa taasisi hiyo uchukue hatua. Lakini sisi sote tumeshuhudia katika maeneo mengi, mkaguzi wa ndani hapewi rasilimali za kutendea kazi, ripoti yake haichambuliwi vizuri, yale yanayoyapendekeza masio hawatekelezi watendaji wakuu wa taasisi. Sasa hilo ndio maana unakuta kwamba mpaka hadi mkaguzi mkuu wa nje anakuja kugundua mambo haya yote hapo. Kwa hiyo mimi nafikiri tukiimarisha ukaguzi wa ndani, tukaimarisha kamati za audit za taasisi, kwa sababu zile zinakutana kila baada ya miezi 4, zinatakiwa sasa zipitie Programu ya audit ya mkaguzi wa ndani, bajeti, namna mambo aliyoyabaini na hatua gani zichukuliwe, zile zikifanya kazi sawa sawa, alafu kamati ya uongozi wa taasisi yenyewe, yani management team, wakafanya kazi sawa sawa, na CEO mwenyewe akawa ni msimamizi wa kutosha, mapungufu yote ambayo yamejitokeza, ambayo tunayaona kwamba watumishi hewa, kuna maeneo watumishi hewa wapo, hayatakuwepo. Kuna maeneo tunaona posi zimekusanya hela lakini hazijaingizwa, hayatakuwepo. Mifumo yote ya kitehama ambayo ina mapungufu wataibaini mapema na kuchukua hatua. Kwa hiyo hayo yakifanyika, kila kitu kitakwenda vizuri. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba
Kuna jambo nataka tuliweke sawa kidogo. Tunao wakaguzi wa ndani, internal auditors, katika taasisi karibu zote tuseme.
Ndio.
Na hawa tunakubaliana kimsingi kwamba wakifanya kazi yao sawa sawa tunaweza tukaepuka madhara kama ambayo tunayashuhudia katika ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Je, swali langu ni kwamba wakaguzi wa ndani ambao tunao wanamhitaji Internal Auditor General uliyesema hana sheria, kwanza apewe sheria ili wawe na nguvu. Maanake najaribu kuchukulia mfano tu wa serikali za mitaa 25 ambazo zimelipa shilingi ngapi? Bilioni milioni 556 plus kwa watumishi hewa.
Ndio.
Ni matarajio yangu ni kwamba wakaguzi wa ndani walipaswa kuwa wameshaona hili mapema kabisa, hata kabla ya sheria ya mkaguzi wa ndani mkuu.
Ni kweli. Mkaguzi wa ndani ni kazi yake kuangalia kwamba sera, kanuni, mipango, bajeti yote zinatekelezwa ipasavyo na taasisi husika, na anayabaini mapema, na anashauri management team, anamshauri mtendaji mkuu wa taasisi husika kwamba katika eneo fulani kuna mapungufu haya na haya na haya, naomba uchukue hatua. Sasa kinachojitokeza, wale watendaji wakuu wa taasisi wasipochukua zile hatua, ndio hayo yanabaki mpaka mkaguzi wa nje, yani mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali atakapokuja, anakuja kubaini yale yale yapo. Sasa hayo ni mapungufu ya kiutendaji ndani ya serikali ambayo tunafikiri kwamba ili yote haya yapungue, wanatakiwa kuwajibika ipasavyo.
Nakushukuru. Kuna jambo unagundua hapa Hamad Rashid?
Nakubaliana naye kwanza hili la ukaguzi wa ndani. Na bahati nzuri na mimi nimepata experience kidogo ya kuona ripoti ya mkaguzi wa ndani. Wakati ni waziri wa afya Zanzibar pale, nilikuwa nimedai documents fulani ziangalie, nikakuta mapungufu, nikamwita mkaguzi wa ndani. Nikamwambia, je, umeripoti kwa katibu mkuu hili jambo? Akaniambia nimeripoti, lakini halijaja kwenye management likajadiliwa. Kwa hivyo hilo ni tatizo la msingi. Kuna haja, mimi nafikiri ndio maana pale nikasema bunge lina role kubwa sana ya kuplay. Wabu waziangalie hizi sheria. Kama je, tumemwanzisha tunaye sasa the Auditor General, Internal Auditor General. Sheria haipo, serikali imechelewa. Kwa nini wao wasitunge sheria? Inaruhusu kanuni. PSC inawaruhusu udraft sheria wakaipeleka bungeni kwa ajili ya jambo lolote hili ambalo wanahisi litasaidia serikali. Tulifanya kwenye kamati ya budget hapo hapo bungeni. Tulikuwa tunataka sheria ya kamati ya budget haipo, tukakaa wenyewe tukatunga sheria. Baadaye serikali ikasema basi tutakubali kushirikiana na nyinyi kufanya. Usingoje serikali, sheria inakuruhusu kama mbunge mmoja mmoja, kama kamati kutunga sheria. Kama mnahisi jambo hili la manufaa kwa taifa, kwa sababu wao ni wawakilishi wa wananchi. Wao sio wawakilishi serikali, ni wawakilishi wa wananchi. Wananchi wanapiga kelele juu ya mapato na matumizi ya serikali. Nyinyi sasa kazi kusimamia, hebu tungeni hiyo sheria ambayo itasaidia kupambana na hilo tatizo ambalo lipo. Mimi wala sioni kama kuna tatizo la resources. Tatizo ni kuwajibikaji wa jambo lenyewe. Kama mapesa mabilioni yanaibiwa, kwani mabilioni yanaibiwa siendi kwa internal auditor akafanya kazi yake? Lakini nasema la msingi hapa bado turudi pale pale tu. Swala la uwajibikaji hatujalipa nafasi yake vizuri katika taasisi zote. Na mimi nasema bunge wana role kubwa sana ya kufanya. Bunge sasa hivi wanangoja taarifa ya CAG. Wabunge wana haki ya kuomba taarifa kwa wakati wote. Tuitaka serikali ilete taarifa, wafanye hiyo kazi. Leteni taarifa, tumesikia jambo hili, hebu tutupeni taarifa rasmi. Na taarifa hiyo tunataka kuijadili. Tutaitolea maazimio. Wananchi wataona kwa kweli sasa wanawakilishwa sawa sawa.
Kwa unataka bunge leo linadai ukaguzi maalum
lidai kabisa kila wakati. Yaani wao ndio kazi yao kudai mambo ya wananchi. Wadai. Usema tu kama serikali inafanya haitoshi wakati wananchi wenyewe hawaridhiki.
Kwamba kuna utendaji unaostahiki kwa kupata service ambayo unahitaji kuipata hawaipati. Mimi nasema bado bunge lina kazi ya kufanya. Moja, wajitahidi sana kuihoji serikali. Pale wanapoona kwamba majibu hayaridhishi, wachukue hatua, wanazo hatua za kuchukua. Kubwa tu. Tumewajibisha pale Richmond, si mwaiona kesi ya Richmond? Pale pale bungeni, mpaka na waziri mkuu alijiuzulu. Bunge hili. Kwa hivyo mimi nafikiri power zipo, hazijatumika sawa sawa kuweza kuwasaidia kudhibiti matumizi ya ovyo serikalini. Hili lazima tukubaliane nalo. Hilo la kwanza. Kila pili, huu utaratibu tulionao kwamba mtu kaharibu hapa alafu anapelekwa hapa, tuachane nao. Tuishie kwamba ameharibu, tufuatilie kwa nini ameharibu. Rais Benjadid wa Algeria kwenda pale 1984 alikuwa na utaratibu, akisikia tu Jafar kuna ruma kidogo ya Jafar hapo ya rushwa, anasema mwekeni ndani kwanza siku 60. Tunaendelea na uchunguzi katika ndani ya siku 60 tunamaliza, halafu tunakutoa kama huna kesi. Una kesi unakwenda mahakamani. Inajenga nidhamu. Lakini kama unasema mimi nitatolewa nitakwenda kutumia pesa zangu nilizoiba, nani ataacha kuiba? Kama kiinua mgongo chake ni milioni 200, anaiba bilioni 2, atakwenda kuiba bilioni 2, maana ataishi. Sasa mimi nasema ni vizuri tukahakikisha kabisa adhabu vile vile si ile ya kumhamisha mtu tu. Hapana, ni kuangalia na hichi alichokichukua hakukitumia nje.
Lakini hili la kuweka ndani watu ndio tumelijadili sana pia, kwamba unamweka ndani bila kuwa na uchunguzi, ikibaini kwamba hana makosa utamfidia.
Unamfidia kila kitu na unakuwa unamfidia Algeria. Na sasa pengine si utaratibu mzuri, utaratibu mzuri ni kufanya investigation, lakini what I'm trying to say ni kwamba ni vizuri tukana utaratibu mtu akaogopa kwamba mimi hichi ninachokichukua hatimaye sitokitumia. Lakini sasa hivi mtu anachukua anajua nitakidisappear siku zote nitaendelea kukitumia. Ndio hili ninalolikataa mimi. Na hili hata mwalimu hakuwa hakubaliana nalo hata kidogo. Hata kidogo.
Na Hasunga, unaweza kuwa na hoja kidogo kutokana na maelezo ya Hamad Rashid, lakini nilichotaka kusikia kutoka kwako ni uzoefu tu wa swali ambalo mtu wa kawaida anaweza akajiuliza. Huyu mkaguzi wa ndani ambaye tunajaribu kumtengenezea mazingira ya kupata nguvu, twende kwa mfano katika halmashauri fulani, ila afisa maduhuri mkuu ni mkurugenzi, si ndio? Alafu anakuwa na internal auditor ambaye kimsingi ndio mwajiri wake pengine, ama sheria ije katika namna ambayo mkaguzi wa ndani atakuwa independent, atajitegemea hivi namna hii, asiripoti kwa bosi wake mkurugenzi ambaye anamkagua kimsingi.
Ni kweli, ndio maana tumesema kwamba kuna haja ya kuwa na sheria inayoanzisha hiyo ofisi ya mkaguzi mkuu wa ndani, Internal Auditor General, ili kusudi wale wakaguzi walioko katika taasisi mbalimbali waweze kuleta ripoti zao moja kwa moja kwake. Lakini pia huyu mkaguzi wa ndani aweze kuhakikisha kwamba wale maodita walioko kule wanapewa vitendea kazi vya kwenda kukagua. Nitakuwekea tu mfano. Unaenda kwenye halmashauri fulani, unamkuta yule auditor hana gari, hana hela ya usafiri, anatakiwa aende kukagua kama madarasa fulani yamejengwa sehemu fulani, hana rasilimali, ataendaje? Hawezi kwenda. Na hata akienda akikagua, anapoleta ile ripoti, yeye anatakiwa aipeleke kwa mtendaji mkuu wa halmashauri ambaye ni mkurugenzi, anamshauri. Sasa kama maamuzi yale yamefanywa na mkurugenzi mwenyewe, mkurugenzi anaiweka pembeni, haitekelezi. Kwa hiyo hilo nakubaliana na yeye kwamba lazima tuwe na utaratibu mpya, na sisi tumeshashauri kama bunge, tulishauri mwaka jana, tunafikiri sasa hivi tutafuatilia kwa nini serikali haijaleta hii sheria na tuone utaratibu tunaweza kuutumia ili tuanzishe sheria ya kumtambua huyu mkaguzi mkuu wa ndani. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mkaguzi mkuu wa ndani anapewa rasilimali na yuko chini ya mlipaji mkuu wa serikali. Alafu anamkagua mlipaji mkuu wa serikali. Ripoti yake anampelekea mlipaji mkuu wa serikali. Sasa utakuta kwamba hapa hapajakaa vizuri. Je, huyu mkaguzi wa ndani anapompelekea mlipaji mkuu wa serikali kwamba hapa pana tatizo, anamwambia yeye mwenyewe, huyo mlipaji mkuu wa serikali atapeleka kwa rais au atapeleka mahali kwingine? Hawezi kuchukua hatua. Kwa hiyo tunafikiri kwamba sheria sasa hivi impe madaraka huyu awe huru, lakini pia ripoti yake apeleke kwa rais labda ikiwezekana, au kwenye kikao cha kamati ya makatibu wakuu ili waweze kujua. Hilo la kwanza. Lakini la pili, zipo ripoti zingine ambazo tunafikiri kwamba sheria lazima tuiangalie. Kwa mfano sasa hivi TAKUKURU nao wanatoa ripoti yao ya mwaka, wanakabidhi kwa rais, lakini ile ripoti ya TAKUKURU baada ya kukabidhiwa, sisi haiji huku kwetu bungeni, haiji. Na sisi kama PAC, kwa sababu Tumepewa kwa mujibu wa kanuni zetu, tunatakiwa kufanyia kazi ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na mdhibiti. Basi, kwa hiyo ile hatuishughulikii sana. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kitu ambacho kinaweza kikaangaliwa. Lakini nitaka pia kusema kamati ya bajeti, sheria ya bajeti ya mwaka 2015 imetoa madaraka kwamba serikali inatakiwa kuleta taarifa. Sasa hivi tunasema kila baada ya miezi 6 ya utekelezaji wa bajeti. Na inaleta. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba tukiziimarisha na kuzisimamia vizuri, pengine kutakuwa na mabadiliko makubwa katika utendaji wa serikali.
Nakushukuru sana. Labda nijifunze kwenye hili ambalo hata mtu wa kawaida anaweza akawa anajiuliza maswali, na tamani kwanza mtaalamu wa benki utusaidie. Kuna halmashauri tatu zimetajwa katika ripoti, kama nitakuwa nakosea mtanisaidia. Bariadi, Bunda na Shinyanga, kwamba wamekuwa na makusanyo ama mapato ambayo hayakuwasilishwa benki. Hii maana yake nini?
Maana yake pesa imeenda mfukoni. Kwamba mmekusanya pesa, hamkuziingiza kwenye vitabu.
Makusanyo yameonekana kwamba hapa umekusanya.
Ndio nakwambia, ndio nasema mmekusanya fedha, imeonekana, lakini baadaye process ile ya kuingiza kwenye vitabu mpaka ikafika na pesa zikafika zinakotakiwa mpaka bank haikufanyika. Kuna kesi moja wakati niko waziri wa kilimo Zanzibar, tulikuwa tunasema ukitaka kuchimba mchanga unatakiwa ukalipie pesa bank. Ukishachukua ile receipt yako ndio unakwenda kule kuchimba mchanga. So watu walikuwa wakifanya nini? Wanakwenda bank, wanashirikiana na watu wa bank, inaandikwa pen slip pale, wanajaza, lakini ile pen slip inayojazwa ni feki. Wanachukua yule anakwenda kule anachukua, lakini pesa hazimeingia mfukoni. Lakini pen slip anayo mkononi kwamba amelipia benki.
Aha. Kwa payslip ile inapigwa pigwa mihuri pale.
Kwa hivyo lazima watu washiriki. Sasa haya ni mambo ya mashirikiano. Haiwezi kuwa ni ya mtu mmoja maana. Ni chain ya watu, lazima washirikiane. Kwa mimi bwana nitatoa huko benki, utanionyesha kama nimelipia pesa. Unachukua tu ile karatasi ya pen slip ina pale inapigwa muhuri, lakini pesa haikuingia yeye wala kwenye kishibu kwenye basi anatembea na pen slip yake.
Kwa anaenda na payslip yake kule.
Sasa haya ndio mambo nasema ule uzalendo umepungua, uaminifu umepungua. Ni swala la binadamu mwenyewe kutokuwa mwaminifu. Sisemi kama wizi utamalizika as long watu wenyewe hawana uaminifu ndani yake. Unaweza kuwa na mitandao mizuri, ukawa na sheria nzuri, lakini kama huna uzalendo, huna uadilifu na uaminifu, humuogopi Mwenyezi Mungu, utafanya tu uhalifu. Lakini lazima kuwe na counter check ya hiyo kitu. Na mimi nakubaliana sana mheshimiwa aliposema ile internal auditing lazima tuipanue kiasi ya kwamba haya mambo ya day to day payments yanaweza kusimamiwa vile vile. Kwa sababu mdhibiti mkaguzi wa serikali anakuja kipindi maalum. Lakini huyu wa ndani yupo kila siku. Basi kama ni kuipanua hii department, ipanuliwe kiasi ya kwamba inaweza kufuatilia kila kitu. Lakini kubwa anasema yale aliyosema Mama Samia, kila mmoja pale alipo atimize wajibu wake. Kama CEO unapewa taarifa na auditor wako, halafu huifanyii kazi, maana yake nao hutimizi wajibu wako. Hili ndio jambo la msingi. Kwa hiyo kuwajibika ni jambo moja, uaminifu jambo la pili, uadilifu jambo la tatu, na mifumo kuangaliwa kama je inatosheleza mahitaji ya sasa hivi, nalo ni jambo la msingi sana. Lakini la nne la msingi sana, nataka nirudi tena kwa mheshimiwa, bado wana nafasi kama bunge kuangalia mapungufu, serikali imechelewa, watunge sheria. They have that power, wanayo ya kutunga sheria. Mbunge mmoja mmoja, kamati na uwezo huo, watunge sheria, wapeleke bungeni, waseme tunataka sheria hii ifanye kazi. Serikali wakiona umuhimu wa kuichukua fine, hakuna, lakini wao wana uwezo wa kuipitisha. Mwache rais akatae kuisaini, lakini wao washafanya wajibu wao.
Yaani inaweza ikaanzia bungeni moja kwa moja?
Kabisa. Umefanya, nakwambia nyingi tu. Kuna private members motion ziko nyingi tu. Na sasa hivi kwa ruhusa iliyotoka sasa hivi wabunge wana uhuru wa kufanya vitu vingi tu. Mimi nafikiri waendelee kutumia hizo sheria. Wasome kanuni zao vizuri. Tumepitisha miaka mingi hiyo kanuni, lakini ni nzuri bado inafanya kazi vizuri sana. Na bahati nzuri mwana spika mwanasheria anafahamu. Mimi nafikiri watumie wajibu wao. Cha msingi tu wasikurupuke.
Wasikurupuke.
Wafanye kwa stadi vizuri, waone kama hili linafaa, litaleta maslahi katika taifa, watunge hizo sheria.
Nakushukuru. Hasunga, unapokea maoni hayo? Muda wetu si rafiki.
Mimi nafikiri hayo ni mawazo mazuri na mimi nayapokea. Ni kazi yetu kwenda kuyafanyia kazi na pia kuangalia hata nchi nyingine labda zimefanyaje katika kuweza kudhibiti haya mambo na kuzuia kwamba yasijitokeze kila wakati. Kwa hiyo ni kitu kizuri na mimi nakubaliana na yeye.
Nakushukuru sana, muda wetu si rafiki. Msimamizi wa matangazo ananitahadharisha kwamba wakati ukuta. Ni kushukuru sana Japhet Hasunga, makamu mwenyekiti wa PAC. Asante kwa kuwa nasi na asante kwa mchango wako.
Asante sana. Nashukuru sana.
Lakini pia hapa studio tumekuwa naye Hamad Rashid ambaye ni mwenyekiti wa ADC Taifa, lakini pia amepata kuwa mwenyekiti wa PAC na mjumbe wa kamati hiyo kwa miaka mingi. Nakushukuru sana kwa mchango wako pia. Mimi ni Faraja Sendegia. Hoja yetu kubwa imekuwa ni ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inayoishia Juni 30 mwaka 2021 na yale yaliyojiri ndani ya ripoti hiyo. Ni baadhi tu. Asante kwa kuwa nasi.